Naam, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, nikitumai umzima na buheri wa afya. Nami nikitazama kopo langu la kronomita linaniashiria ni muda mwafaka wa mimi kuwa studioni na kukupasha yote yaliyojiri. Je, mtazamaji upo?
Je, tulipo ndipo ulipo?
Ila usihofu mtazamaji, manake ulipo ndipo unastahili kuwepo.
Na hiki ni kitovu cha habari sahihi na za kuaminika.
Na hii ni zaidi ya maabara ya utangazaji na uchanganuzi, kipindi hiki cha wanafunzi.
Na hii ndiyo maana halisi ya Jungu Kuu.
Tushafika site.
Kata simu tukupashe.
Mpenzi mtazamaji, ni mengi tuliyokuandalia, ila kwa sasa tupate vidokezo, alafu tutarudi na habari kamili.
Mkutano wa wazazi wa kidato cha kwanza. Mtihani wa katikati ya muhula wa kwanza. Ziara ya wana GBI Kayatini pamoja na wanafunzi waliopata cha ongeza. Usafi shuleni, michezo.
Usiende mbali. Naam, mpenzi mtazamaji, kadri tunaendelea kukupasha habari zetu, vile vile tunayo nambari ya harafa ambayo itaweza kukupa fursa ya kutuma maoni yako na kuchangia kwenye habari hizi ambazo tunaendelea kukupasha. Nambari yenyewe ikiwa ni 22, Hiyo ndio nambari ya harafa.
33.
Moja kwa moja twende kwenye habari tuliyoipa kipaumbele, ambapo hii leo moja kwa moja twende kwenye habari tuliyoipa kipaumbele ambao tunatarajia kuwa na mkutano wa wazazi wa kidato cha kwanza Jumamosi hii ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023. Mwanahabari wetu Salim Mwabeha amelivalia njuga swala hilo na hii hapa taarifa yake.
Na ni takriban majuma masita kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule ya upili ya Golini. Hii ni baada ya wanafunzi hao kufanya mtihani wao wa kitaifa mnamo mwaka 2022 na kufanikiwa kupata matokeo ya kujiunga na shule za upili. Tarehe 28 mnamo Februari, wanafunzi wa kidato cha kwanza waliweza kupokea barua kutoka kwa ofisi za wana The Might ili kutaka kuwajulisha mkutano utakaoendelea.